Na tukizidi kuangazia masuala ya elimu ni kwamba wanafunzi na wadau katika chuo kikuu cha Chuka kaunti ya Tharaka Nithi wamelalamikia kile wanachodai ni njama ya kupaka tope jina na hadhi ya chuo hicho baada ya stakabadhi za makamu chansela Profesa Erastus Njoka kutiliwa shaka. Kulingana na wadau hao, madai hayo yamechochewa kisiasa. Hapo jana Profesa Njoka alihojiwa na tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC tawi la Isiolo na stakabadhi zake kupekuliwa.
What we don't want is people trying to joke with this institution, people trying to create or to get political mileage with this institution. And somebody at the level of a professor, and we are very sure before you become a professor, there is that vetting committee. Before you become a vice chancellor, there is that vetting committee. There is that body in Kenya that is responsible of checking whether the documents are correct. If the papers have been checked and the body responsible have approved that professor used the correct papers, let other politics be aside.
We are urging whosoever person who is trying to bring petty politics, tarnishing the name of Chuka University, also because it has been tarnished, kindly constrain your politics around where you are.
Professor yesterday alienda mpaka huko kwa EACC kule Isiolo and he cleared himself, and we are wondering because we currently, as we are talking, we don't have the complainant. So please let us respect each other. Wakati tunafanya siasa zetu, kama huna sera, tafuta sera. Tusiwe tunatumia maneno ya university na nini kuhakikisha ya kwamba tunatafuta nini yetu ya siasa. Please let us compete honorably, tuuze sera. Kama ulipewa opportunity na wananchi na hujafanya kazi, just admit it please.